Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari yetu ina kichwa kinachosema msamaha pekee hautoshi, usidanganyike. Ni tafakari muhimu sana kwa maisha yetu. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Msamaha pekee hautoshi, usidanganyike. Kosa kubwa ambalo watu wengi hufanya ni kuamini kwamba kuomba msamaha kunatosha. Ukweli ni kwamba kuomba msamaha ni mwanzo wa mabadiliko, si mwisho wake. Msingi wa msamaha wa kweli ni kubadilika, si kurudia kosa lile lile huku ukiendelea kuomba radhi. Luka 3:8 Biblia inasema hivi: zaeni basi matunda yapasayo toba. Kwa hiyo msisitizo hapa ni kwamba toba au msamaha lazima uendane na mabadiliko, lazima ukubali kubadilika. Kama unaendelea kuomba msamaha kwa jambo lile lile bila kuonyesha mabadiliko ya tabia, baada ya muda maneno yako yatapoteza uzito. Watu huanza kupoteza imani na uaminifu kwako kwa sababu hawaoni matunda ya toba yako. Uaminifu haujengwi kwa maneno mazuri, bali kwa matendo yanayoonyesha mabadiliko ya kweli. Kiroho, Mungu apendezwi na toba ya mdomoni pekee, bali na moyo unaoamua kuacha njia mbaya na kuishi maisha mapya. Toba ya kweli huzaa matunda ya haki. Hivyo usiombe msamaha ili ujisikie huru kuendelea na makosa yale yale. Omba msamaha ukiwa na dhamira ya kubadilika. Kurudia kosa lile lile mara kwa mara huondoa uaminifu, hujeruhi mioyo ya watu, hufanya jamii ikushuku hata pale unaposema kweli. Kumbuka, ni rahisi kupoteza uaminifu, lakini kuna gharama kubwa kurejesha uaminifu kwa watu. Usisahau, msamaha hufungua mlango wa pili, lakini mabadiliko ya tabia ndiyo hukufanya uendelee kukubalika. Watu hawataamini maneno yako kwa muda mrefu kama hawaoni mabadiliko katika maisha yako. Nihitimishe kwa namna hii: usijenge maisha yako juu ya kuomba msamaha kila siku kwa kosa lile lile. Jenga maisha yako juu ya toba ya kweli, mabadiliko ya tabia na matendo yanayorejesha uaminifu. Hapo ndipo utakuwa kiroho, kiakili, katika mahusiano yako na Mungu na mahusiano yako na watu wanaokuzunguka. Msamaha bila mabadiliko ni kilio. Itakupelekea upoteze fursa kwenye maisha, itakupelekea watu wasikufurahie. Kwa hiyo Mungu akusaidie maneno haya yapate nafasi kwenye moyo wako na mabadiliko ya kweli yakapate kuonekana. Nenda kafanikiwe kwenye maisha.